Akiuza sera zake kwa wakazi wa kaunti hizo, Ruto amekashifu mrengo wa Azimio akisema kuwa una viongozi ambao wamefanya kazi serikalini lakini hakuna walichowafanyia Wakenya, huku akiahidi kuwa serikali yake ina nia ya kuwasaidia Wakenya kupitia mfumo wake wa bottom up.
Mrengo wa Kenya Kwanza siku ya Jumamosi umeendeleza kampeni zake kaunti ya Laikipia, eneo la Nyahururu, wakipigia debe mfumo wao wa kiuchumi wa bottom up.
Tumeongea ajira ya vijana kwa uchaguzi zote. Mimi nataka niwatangazie wangwana wa Laikipia ya kwamba mwaka huu tuko na mpango makusudi, tuko na deliberate plan ya kupanga ajira ya hawa vijana.
Tumesema wakulima wa Kenya lazima wapate mapato ya jasho yao. Tunaweka GMR katika ile bidhaa tunalima na sana sana cash crops zile tunalima kama wakulima wa Kenya.
Hapa kwetu Laikipia, shida yetu namba moja hata sio barabara, lakini ni sawa barabara, lakini insecurity yetu, tafadhali tuangalilie hiyo insecurity ya watu ya Laikipia. Asanteni.
Naibu Rais William Ruto alipigia debe utendakazi wake akiwa naibu rais katika serikali ya Jubilee, huku akisuta viongozi katika mrengo wa Azimio, akisema kuwa mrengo huo hauna chochote cha kujivunia kwa miaka yote ambayo viongozi hao wamekuwa serikalini.
As the people of Kenya, we don't have the luxury to gamble with the future of our country. We don't have the luxury to work with the people who have no track record of doing anything, despite being in leadership for donkey years. And that is why our country is a defining moment. In Kenya today, we have a problem with debt. We have a problem with corruption. We have a problem with youth unemployment. We have a problem with the big question of cost of living. And we want leaders who have a track record of doing something in the Republic of Kenya. The people on the other side have no track record of anything except the usual Mandela moment and the usual second liberation and things that have no meaning for the people of Kenya.
Awali, naibu rais alifanya kikao cha kiuchumi na wakazi wa Nyandarua akiwaahidi kuwa serikali yake itahakikisha kuwa imefufua ukulima nchini na kuhakikisha kuwa kila mkulima atashughulikiwa.
Na baada ya sisi kukusanya maoni yenu ambayo tutapata hapa leo na tuongezee ingine na ile tuko naye sasa, tutatengeneza mkataba. We will do a charter. Hiyo mkataba tutarudi hapa kuweka sahihi.